Hello, habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya JWS Clinic. Naitwa Dr. Jimmy na leo utaongelea changamoto ya kukojoa kitandani. Sasa hivi sio kwa watoto tu, hata watu wazima unakuta mtu ana zaidi ya miaka 10 na kuendelea, lakini bado anapata changamoto ya kukojoa kitandani. Hii hapa ni changamoto kama changamoto nyingine. Kwa hiyo wazazi, naomba hawa watu sio muda wa kuwachapa, sio muda wa kuwatukana na maneno mabaya, ni changamoto tu, ni tatizo la kiafya kama tatizo mengine. Lakini kabla ya kwenda kuangalia suluhisho, nitaomba utafanya zoezi lifuatalo kwa huyo mtu ambaye anakojoa kitandani. Zoezi ambalo tutakiwa kufanya ni kwamba huyo mtu wakati wa mchana utamnywesha, utampa vitu vingi vya maji vya kunywa, na maana ikawa juisi, ikawa maji, ikawa chai na vitu vingine, ili aweze kupata mkojo, na unamwelekeza kabisa kwamba akitaka kukojoa basi mara tu baada ya kuhisi mkojo asiweze kwenda kukojoa, atulie kwanza, abane ule mkojo ili tuweze kuona namna ya kuimarisha ile sphincter muscles zake ili ziweze kuwa zinabana na kuweza kurudisha kumbukumbu. Kwa hiyo hilo ni zoezi namba moja ambalo utatakiwa kumfanyisha huyo mtu au huyo mtoto wako ambayo bado anapata tatizo la kukojoa kitandani. Lakini tiba sasa utafanyaje? Naomba hapo nyumbani utachukua mdalasini ambao kwenye mfumo wa unga utachukua vijiko 8 na utachukua asali mbichi. Asali sasa utachukua robo. Ukishachukua ile robo utaweka kwenye chombo kimoja, utaichanganya kabisa mpaka ichanganyikane vizuri. Ikishachanganyikana vizuri utaiacha itulie ndani ya masaa 6 mpaka 7. Ikishatulia basi huyu mgonjwa atakuwa anatumiaje? Utakuwa na maji ya uvuguvugu kwenye glasi ya kawaida, utachota ule mchanganyiko kwa kutumia kijiko cha chakula. Kumbuka kijiko cha chakula sio cha chai. Utakoroga kwenye yale maji ya uvuguvugu, atakunywa ile asubuhi, atapata hivyo mchana na atapata hivyo jioni, huku akiendelea kufanya lile zoezi ambalo nimekuelekeza mwanzoni. Ndani ya siku 7 mpaka siku 14 atakuwa amerudi kwenye hali yake kama kawaida na kuweza kurudisha kumbukumbu. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuona chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata dondoo zetu mpya ambazo tunazidi kutuma kila siku. Karibuni na